Umeanza kushika.
Akatuambia anaenda, lakini ili tinga la kuchimba ni lidogo, haliwezi shindilia. Kwa hiyo wanapoendelea kuchimba, la kushindilia litakuwa linakuja nyuma likishindilia.
Nalifanya hivyo?
Halijakuja mpaka leo.
Uliambia nani?
Chifu anajua na hiyo ripoti.
Ako na hiyo report.
Yeah.
Ehe.
Mimi yangu ilikuwa ni mimi langu ningependa kumshukuru.
Kabla ya kushukuru tunataka kujua shida hii. Steve, ngoja kidogo.
Haya, wacha aseme shida alafu nishukuru.
Mimi kusema kweli, wakati wakichimba sikuwa, lakini the following day nilikuja mpaka hapa. Na the first thing nilipigia chief simu mwenyewe. Nikamuuliza, tafadhali, water pan inachimbwa hapo, umekuja kwa site? Chief akaniambia sijakuja. Nikamwambia, unaonaje uje saa hii tuje tusimamie hiyo water pan vile inachimbwa, tujue venye inachimbwa. Vile inachimbwa mimi sioni kama inachimbwa sawa. Chief akaniambia siko, niko Marungu, lakini wacha nikupe namba ya assistant chief Priscilla. Kanipa namba assistant chief, nikampigia assistant chief. Kauliza assistant chief, uko karibu? Eh, niko karibu, niko nyumbani najitayarisha kwenda kanisani. Naomba tafadhali, hata mimi naenda kanisani, njoo kwa site tuone hiyo water pan vile inachimbwa. Venye inachimbwa haiko sawa. Niambia wacha nipigie DO. Akapigia DO. Kidogo akanipigia simu. Sema DO amesema hii ni Uhuru, ni project ya Uhuru mpaka iendelee. Hamwezi isimamia. Niambia hatuisimamishi, lakini njoni kwa site muone. Walipokuwa wote hawajajukumika, nikapigia Rose. Nikamwambia Rose, tafadhali njoo kwa site uone yale mambo yanatendeka hapa. Rose akaja. Tukaja tukashauriana. Kamuelezea, kaelezea contractor, contractor kitu alinijibu, aliniambia hii ni kazi nimepewa na mimi nafanya kazi yangu. Contractor akaenda kwa gari, akajifungia kwa gari, akapandisha vioo mpaka juu. Tukawaja sisi na tingatinga kiwa na chimba. So hatukupata msaada from there. Tukiulizia tukaambia ni national government. So tukaona tena tukipigia Waweru kama tunaambia national government ni ya Uhuru. Kweli hata tutasaidika kweli? Chifu naye anasema ni protocol. Kwa hivyo ile kitu tumeambia sisi tunafanya. Mimi nikauliza swali, kuna mtoto wa Uhuru hapa? Hakuna. Kuna mtoto wa Ruto hapa? Hakuna. Watoto watakaoingia kwa damu watoto wa nani? Ni wetu. Mifugo ni yetu. Tafadhali nyinyi ndio viongozi, njooni hapa kwa site. Hawakuja ng'o. Kwa hivyo kutarajia chief, sio sub chief. Mimi wewe sikukupigia, sitasema uongo. Ofisa wa NEMA nikapigia Edith. Nikampigia, si unajua Edith, nikampigia mimi simu asubuhi. Edith, contractor nimeuliza kama mlichukua environmental assessment impact katika hizi damu zinachimbwa. Mlichukua? Edith akaniambia mimi am not aware kama kuna damu zinachimbwa. So sisi tukabaki tukiwa tuna hang. One week ago mtoto wa cousin yangu, my first cousin, ameingia kwa damu akafa. So mimi naomba mheshimiwa, kama itawezekana, na najua itawezekana, according to hizi damu zote sasa zinaendelea zikichimbwa, zisimamishwe kwanza for the time being. Uone hizi dams ama water pan zitachimbwa vipi ndio mifugo na watoto wetu wasiweze kuathirika. Manake kusema ukweli, hii mashimo ambayo imechimbwa huku mpaka Marungu, mimi nina wasiwasi. So kwa hayo machache, mimi nashukuru kwa kile mmeleta, lakini pia mheshimiwa, ukipata msaada mwingine kama mabati, cement, kuna watu vyoo vyao vimesink, nyumba zimebomoka, zingine zimebebwa. Naomba kama kuna msaada mwingine ya mabati, cement, tunaomba tafadhali tusaidie. Kwa hayo machache, Mungu.
Okay. Kuna assessment, asanti kwa maoni mazuri. Kuna assessment inaendelea na nimesema tuna haraka kuona kwamba wale waliathirika kupitia manyumba tuweze kuwajengea. Nadhani haijakamilika. I think iko in process. I think kumbukeni tunangojewa na wewe umepokea, wengine hawajapokea. Sekundi 5.
Haya, mimi ile kitu nataka kutoa ni ile kulaumu mwenye amesign. Kwa sababu wakati unaenda kusign ile bond, una sign hujui kama kutakuja engineer, kutakuja NEMA, kutakuja nani. Wewe unaambia, unaulizwa unataka water pan. Nataka, kwa nini sitake? Unaona, sasa wakati mtatulaumu tumesign, na wakati tuna sign wewe huoni kama
Nini? Ndugu yangu, hakuna mtu amelaumiwa. Nimesema wakati huu si wa kulaumiana. Hakuna wa kulaumiwa. Nadhani kuna ndugu yetu ameongea mzuri na nadhani ni mapendekezo na nimeyapata vizuri kwamba, na nimekuwa nikiuliza by Friday nataka nikutane na watu wote waliochimbiwa hizi water pans wote by Friday. Nataka niite wahusika, nataka niite chief kama ni DO, nitaongea pia, mtaongea na governor pia, nitaongea na governor. Nataka tuketi chini, zitasimamishwa zote.
Mpaka tujue kama zinafuata sheria ya uchimbaji wa water pan. Nitasimamisha zote. Ni sawa? Ile kitu nilikuwa sitaki kusimamisha, mwanze kusema mheshimiwa tunaletewa miradi alafu mheshimiwa anasimamisha. Lakini kwa sababu nilikuwa nangojea hilo tu la kusema lisimame, kuanzia kesho hakuna water pan itachimbwa mpaka niketi na gavana na wahusika wa kaunti wote tuangalie vile zinachimbwa. Je, zitaleta madhara? Zinafuata sheria? Na kwa sababu mmenipa nguvu hiyo, na ndio nilikuwa nangojea, sasa mtanilaumu. Kwa hivyo ambieni wale wengine hawajachimbiwa, si ndio? Maana najua wataanza kupiga nduru kwamba kwa nini wapigi, na lazima tupate suluhisho ya haraka, maana hiyo matinga tuwezi simamisha yakae mashambani, siku ni inatakikana kwingine. Kwa hivyo lazima kuanzia sasa mwanze kutafuta mbinu ya kusaidiana, ili by Friday tukikutana sote tuwe na mpangilio. Nitaongea na gavana by Friday tukutane sote, ni sawa? Tuko pamoja? Nafikiria Rose, 1 minute, vote of thanks.
Yes. Mimi ningependa kushukuru kwanza kwa mheshimiwa na waziri na wale ambao mmeandamana kwa huu msaada ambao mmetuletea. Ingawaje kusema kweli ni kidogo, ama umekuja kwa vile bwana nani, bwana sijui amesema jina lake hata nimelisahau. Vile bwana Mgendi amesema, yani hiyo imekuja kwa kuchelewa. Lakini tunaomba next time at least, kwa sababu watoto wameathirika. Si watoto tu, hata wamama wajawazito kama mimi tumeathirika. Kwa sababu mbu na mambo mengine pia. Kwa hivyo kama ingekuja kwa haraka at least tungepata msaada.
Ni ukweli. Isichelewe hivyo.
Alafu jambo lingine, ndugu yangu MCA hapa, ujue kuwa mwananchi ni yule yule wa national government, mwananchi ni yule yule wa county government, mwananchi ni yule yule sijui wa mzee wa nyumba kumi. Kwa hivyo sasa usiseme kuwa ati mradi ni wa national government, mradi ni wako. Kwa hivyo hata lile lilitokezea juzi ungelisikia tu Wayani hatujaathirika. Lakini raundi hii tulishangaa Wayani ndio sisi sasa tumesimama. Tumezoea ni huko National Park huko ndio mambo yao, lakini raundi hii yalitukumba. Kwa hivyo tunaomba hata wewe next time ukisikia, si lazima tukupigie simu bwana, mvua ikinyesha ni uzunguke hiki kijiji ukiangalia area kama iko vipi, na sisi tutakusumbua sana. Lakini huu msaada tunashukuru sana kwa kufika, na bwana governor pia mumpatie zetu salamu, mumwambie ingawaje tuliumwa na mbu, nguo zilienda hivi, hatuna nguo tunaregelea regelea. Kwa hivyo tutafutiwe pia suluhisho la kudumu pia, kama vile bwana MCA amesema, manake kusema kweli vyoo vingi vimesink na tulisikia kuna outbreak ya magonjwa. Tunatarajia pia kuwe na outreach na hayo ni madaktari at least wawe wakizunguka zunguka labda vijijini. Tukiomba kura tulikuwa hapa chini ya mti bwana Waweru. Kwa hivyo hata madaktari wakuje chini ya miti wakitupima, wakituangalia kama malaria imetufikia wapi ama kipindupindu imetufikia wapi. Lakini yote 9, 10, mimi nawashukuru na nasema asante, Mungu awabariki sana. Na sisi watu wa Wayani tunapenda kutosheka. Hii tutatosheka hivyo hivyo. Kenya Red Cross walikuja wakatupromise, kwa hivyo tunawatuma pia nyinyi. Kenya Red Cross, Waweru ni life member huko, mimi najua tunakutuma pia. Enda sema ile wako nayo pia walete. Mwananchi ni yule yule na wewe ni kiongozi, tushakutuma. Na mengine mengi hapo mtapata. Alafu lengine la kuongezea ni kusema hata mbunge wetu alifika hapa akaangalia culvert. Tuna barabara hapa hapa culvert imeharibika sana. Hii barabara sawa ni ya national government tunajua, lakini hii culvert imechangia sana pia kutuadhiri pale, kwa sababu iliacha mkondo wake wa maji ikavunja, na ndio manake pia tuliathirika sana. Na tungesema kuwa hii culvert kama haitatengenezwa pia mvua irudi itachangia, na hii bado itachangia. Kwa hivyo bado tutakuwa hatujasuluhisha, kwa sababu sasa hii ukipatwa na janga la ghafla huwa unajaribu kuziba ziba tu, lakini sasa hii hatujapata suluhisho la kudumu za hizo nyumba ambazo zilivunjika. Kwa hivyo sasa mtume hao watu wa assessment wakuje wa assess, waangalie ni kiasi gani hiyo nyumba imeathirika, na Mungu atawabariki. God bless you. Salimieni governor sana, na kila mtu mumsalimie yule ambaye alituombea pia wakati huo mgumu. Asanteni.
Tupate mtu mmoja tufunge, na wakati tunafunga kwa maombi, si ndio? Nilikuwa nataka kusema hivi. Ni vile madaktari tunaweza tuma mtani, Hata hao wetu tunaweza watuma, isipokuwa nguo. Najua watu wako sizes nyingi na wengine wanaendelea wakiongezeka.
Yes, mheshimiwa.
Hapo ni ngumu. Sasa nguo ya hapo ni ngumu. Ile kitu nitasema ni kwamba tudumishe amani, tukae na upendo kidogo, tukipata tushukuru Mungu. Nitaongea pia na watu wa Red Cross na wao tuone namna gani. Ile kitu nimesema ni kwamba tuvumilie, na pia information ifike kwetu. Jamani, information ifike, msichukulie kila kitu. Naweza kuwa niko mkutano Nairobi, nitazunguka saa ngapi? Siwezi. That's why tuko na viongozi mashinani, ili kama sijazunguka anipe ujumbe. Tuko pamoja? Tunaelewana hapo? So ile kitu nitasema bado tunapokea malalamiko ya midomo. Nataka official. Wewe kama umechimbiwa hii na ulisaini, niandikie barua, maoni yako ni gani, ili niweze kufanya kulingana na barua. Tusifanye kulingana na midomo. Midomo mingine ni siasa. Siasa haina sheria, haina protocol, haina legal procedure. Niandikie tu kabarua kwamba mimi nilichimbiwa damu, ni muadhirika, nitaangalia jina lako, nitaenda kwa chief, niangalie kweli ulisaini. Wajua unaweza kuwa unalalamika na kumbe hukuchimbiwa, kumbe huku. Mambo kama hayo. Wacheni tufanye mambo mengine kisheria. Amani ya Bwana iwe pamoja.